Muthoka. Zaidi ya watahiniwa 700,000 walioandika mtihani wa KCSE mwaka 2024 watalazimika kung'ang'ania nafasi kwenye vyuo anuwai nchini ya 3,000 vilivyoko humu nchini. Hii ni baada ya matokeo ya mtihani huo wa KCSE mwaka 2024 hii leo kuashiria kuwa ni watahiniwa 246,391 pekee walioafikia ama waliofikisha alama ya cha chanya kwenda juu, yani asilimia 25.5 ya watahiniwa wote. Hapa Ibrahim Karanja ana uchanganuzi wa taasisi zilizoko ikilinganishwa na idadi kamili ya wanafunzi.
Kwa watahiniwa zaidi ya 900,000 walioandika mtihani wa KCSE mwaka jana, watahiniwa zaidi ya 700,000 hawajafaulu kupata nafasi kuingia kwenye vyuo vikuu kusomea kozi za shahada, hii ikiwa ni asilimia 73.8. Hao ni wale ambao walijizolea gredi kutoka cha hadi A. Haya pia yakiwa ni makundi mawili. Kundi la kwanza la watahiniwa 230,498 waliopata gredi ya cha na cha hasi na kufuzu kusomea stashahada katika vyuo anuwai, huku waliosalia wakitarajiwa kuendea vyeti na kozi za kiufundi. Lakini je, nafasi katika vyuo hivi anuwai zinatosha? Kulingana na utafiti wa kiuchumi wa mwaka 2024 uliotolewa na KNBS na iliyo na data ya mwaka 2023, kulikuwa tu na vyuo anuwai zaidi ya 2500 nchini kote kufikia mwaka wa 2023, wakati huo likiwa ongezeko la asilimia 7.3 kutoka mwaka 2022. Vyuo 1429 vilikuwa vya umma huku 1136 vikiwa vyuo vya kibinafsi, huku vyuo 12 vikiwa vyuo vya kiufundi vya umma. Kuanzia wakati huo, idadi ya vyuo vya ufundi anuwai kwa kimombo National Polytechnics imeongezeka hadi takriban 30 baada ya vingine 18 kupandishwa ngazi na serikali. Idadi ya vyuo vingine anuwai pia imeongezeka japo hamna data rasmi. Idadi ya wanafunzi mwaka huo wa 2023 waliojiunga na vyuo anuwai ikiwa ni wanafunzi 642,726, idadi inayotarajiwa kuongezeka iwapo matokeo yaliyotolewa leo ya KCSE yatategemewa. Katika mgao wa fedha, serikali ilikuwa imetengea kitengo cha masomo ya kiufundi shilingi bilioni 30.7 katika mwaka huu wa kifedha wa 2024-2025, iliyotoka kwa shilingi bilioni 656 iliyotengewa elimu. Vilevile, bodi ya kutoa mikopo vyuoni HELB pia ilitengewa shilingi bilioni 7.7 kutumika kutoa mikopo ya kufadhili elimu ya wanafunzi kwenye vyuo hivyo. Na japo ongezeko hilo la mgao wa fedha kutoka kwa ile ya miaka iliyopita ikiashiria nia ya serikali kufanikisha masomo ya kiufundi na vyuo anuwai, huenda isistahimili idadi kubwa ya wanaotarajiwa kutafuta masomo huko. Ibrahim Karanja, NTV.